Katika hospitali ya Kitengela Sub-County umeleta afueni kwa kina mama wanaohitaji huduma za kujifungua hasa katika mazingira yanayohitaji uangalizi wa dharura. Kwa muda mrefu hospitali hiyo imekuwa ikilazimika kuhamisha wagonjwa wa dharura hadi vituo vingine vya afya kutokana na wingi wa kina mama wanaotafuta huduma za uzazi. Kwa mujibu wa msimamizi wa hospitali hiyo, Daktari Veronica Abuta, takriban akina mama 30 hujifungua katika hospitali hiyo kila siku. Anasema chumba hicho kipya cha upasuaji kitasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza vifo vya kina mama na watoto, hasa pale ambapo huduma za dharura zinahitajika haraka. Aidha, Daktari Veronica ameongeza kuwa bima ya afya ya SHA pamoja na mpango wa Taifa Care imewezesha kina mama kupata huduma za kujifungua kwa gharama nafuu na inayoweza kumudiwa na familia nyingi.
Kitengela Sub-County Hospital is like a bedroom of Nairobi, and we've had a lot of issues, especially with maternity mothers in terms of referrals and when we have emergency. We have an average of 530 deliveries in a month, being that it serves three counties. We serve Kajiado County, Machakos County, and Nairobi County. So this operating theater is really going to be a game changer for us in terms of managing our patients. County has ensured that we have enough staff. So far we have 2 gynecologists, we have medical officers, and there is even additional nurses which have been given.
Facility kama hii pia, kando na kupata equipment za theater, tumepata pia ultrasound kule Oloitoktok, tumepata CT scan ambaye tunajua inagharimu pesa mingi na ni hitaji kubwa katika sehemu hiyo ya huko Oloitoktok. Tunapata hata hospitali kidogo kama dispensary, sasa wanaweza kujinunulia dawa kupitia mfumo wa SHA. Juzi tumekuwa na dispensary inapata takriban shilingi milioni 4, jambo ambaye haijawahi onekana katika nchi yetu ya Kenya.
Kwingineko, gavana